Salimu kupitia jina la Bwana. Leo nimetaka nifafanue kitu hiki ambacho kimezua maswali kwa watu wengi sana. Na kwa nini Kikosi Kazi wanakataza kutongoza, yani kutongozana? Kwanza mimi naongea nikiwa ni binti, kwa hiyo ningeongea labda kwa sababu ni kijana, kwa sababu binti wewe unastakiwa, yani binti huwezi wewe kwenda kumtafuta mwanaume kwamba nataka unioe, wewe sio nini, yani binti wewe unasubiri utafutwe. Sasa bila kujua au bila kuelewa kabisa maana kitu hiki, ningekuwa nasimama upande wa mabinti, licha ya kwamba mimi sitaji kuolewa, najua ningekuwa nasimama upande wa mabinti kusema kwamba hapana, utaolewaje bila kutongozwa? Hii haiwezekani kuolewa bila kutongozwa, haiwezekani bwana. Unajua hii dunia inabidi kwanza muelewane, muongee vizuri kwanza, sio nini. Lakini watu wenye ufahamu mzuri nadhani ambaye umejipanga kuelewa utanielewa, lakini kwa yule ambaye labda una maswali mengi tangu hapo, tangu mapema, hata nifafanue nitakaweza kufafanua, au kama wewe ufahamu wako hujataka kunielewa, najua hautaweza kunielewa kabisa kabisa kabisa. Sasa mada yangu ya leo kama nilivyosema kwamba kwa nini Mbarikiwa anakataza kutongoza, au kwa nini kwenye kanisa la Kikosi Kazi cha Injili haruhusiwi kijana kumtongoza binti. Yaani kijana akitaka kuoa kuna fomu ambayo anaijaza, na ile fomu inaweka wazi maisha yake yote. Unaitwa nani? Unaishi wapi? Uwezo wako kiuchumi? Ehe, kwa nini umempenda binti huyo? Unasema umempenda Sifa, asante. Umempenda nani? Ana, asante. Umempenda Betha, asante. Umempenda nani? Sara. Umempenda nani? Binti yeyote ambaye utakuwa umempenda lazima pale utafafanua kwamba mimi naitwa James, James sijui nani, umempenda binti fulani, kwa sababu gani umempenda, zitaorodheshwa pale. Na hiyo fomu nadhani nitakuja kuisoma. Bwana nipe neema, ingawaje nimewahi kuisoma, ila nitaisoma tena mara nyingine. Unaitwa nani? Kwa nini umempenda binti huyo? Na wewe maisha yako, yani historia yako kwa ujumla, una watoto wangapi? Umewahi kuoa au hujawahi kuoa? Umewahi kuzini? Haujawahi kuzini? Hayo ni kama ni mambo ya aibu, ni kama mambo ambayo yanadhalilisha. Sasa kwa nini myaweke nayo hayo? Kwani yana ulazima? Si mwachane nayo hayo, kwani kuna ulazima gani wa kuyaweka? Yani sitoshe tu hivyo hivyo kwamba mtu mmependana, mengine sio ya lazima. Lakini kwa watu ambao wameingia kwenye ndoa kichwa kichwa bila kutafiti, yani mmekutana tu sokoni, nakupenda nakupenda, asante, tuone, mmebebana na mmeoana, akuja kujua kwamba yule ndugu yangu yule, unapita kule na yule aliwahi kuzini naye, na yule alikuwa wa kwake, na yule alikuwa wa kwake, na yule alitoka naye, na yule alikula hela zake, yule alikula simu yake, yule alikuwa anamlipia pango, yule. Sasa yote hayo hakukwambia. Sasa imefika wakati mpo kwenye ndoa unakuja kujua mambo yale. Hayo mambo yanazua ugomvi mara nyingi sana, na nadhani mtu mzoefu, mtu ambaye kabisa atakuwa apingi uzoefu, yani atakaye ambaye atakuwa abishani kwa sababu ya uzoefu, atakuwa anaelewa kitu hiki kwamba hivyo vitu vimekuwa vikisababisha migogoro kwenye ndoa nyingi sana. Unakuta mwanamke alikotoka alishazaa, baada ya kuzaa amelea mtoto, amekuwa, amerudi barabarani, amekuwa dada sasa. Amekuwa na hivi ambavyo dunia imeharibika, mabinti wanafundishwa namna ya kutengeneza kubana uke, namna ya kutengeneza bikira feki, sijui nini. Kwa hiyo mtu anajua kabisa kwamba kuna namna ambavyo ili huyu mtu atakajua kwamba mimi nimezini zini sana, nimepitiwa pitiwa sana, kuna namna sijui ya kufanyaje, sijui nini, sijui nini. Sasa yote hayo yana madhara. Lakini pia tukiachana na mambo ya, yaani tukirudi kwenye ulimwengu wa kawaida, baba zetu au babu zetu wa zamani ilikuwa mwiko kijana kusimama na binti barabarani, na wakati huo simu hazikuwepo. Ilikuwa mwiko binti kusimama na kijana barabarani. Yaani kuwa binti akisimama na kijana barabarani anatandikwa viboko, wote wanachapwa. Kwa sababu gani? Sijajua kwa mila zingine, lakini kwa upande wetu sisi nyumbani, yani ilikuwa mwiko kukuta binti kusimama na kijana, mnaongea nini? Mnajadili nini? Ni salamu tu, shikamoo, marahaba, ujambo, sijambo, za nyumbani salama, asante, asante. Kukuta mmesimama, na kwa bahati mbaya watu ambao wamesimama kwa ajili ya mazungumzo, yani mazungumzo ni ya kutongozana. Yaani mtu atoka alikotoka, hata mjikaze na mjikaze, lazima itaonekana tu. Yaani sijajua kuna muunganiko gani, lakini mtu atoka anakotoka, mtu yeyote mwenye akili timamu akijua, hata kama akifika pale mkabadilisha mada, kichokuwa kinazungumzwa lazima kitaeleweka. Yaani lazima mtu atakijua tu bila kumwomba Mungu akuonyeshe. Sasa zamani vijana walikuwa wakitaka kuoa, anamtafuta mtu mzima, anamwambia jamani, kwenye familia ya mzee Kalikawe, mzee fulani, Mzee Tibiendela na mzee Kabigumila, mzee nani, nimemuona binti, nadhani yule binti, nadhani sijajua unanishaurije mama. Anaenda kwa mtu mzima ambaye anajua anaweza kawa karibu na familia ile, kwamba mimi ningetaka kuoa lakini binti fulani yule nadhani na ningetamani awe mke wangu, unaweza kunisaidia kufikisha taarifa hiyo. Sijui kama ni sawa, lakini maelezo yanaweza kawa sawa, lakini wengi walikuwa wanafanya hivyo. Yule mtu mzima amtafuta yule binti kwa muda mzuri, na kwa sababu watu wazima wenyewe walikuwa na akili, alikuwa anza kumtongoza yule binti na kumwambia kwamba wewe unajua huyu binti, huyu kijana, si alikuwa anafikisha taarifa vizuri na kusema kwamba mwanangu, kuna kijana fulani na fulani amenituma hivi, uko tayari? Binti akisema niko tayari, taratibu zinaendelea, kijana anakuja. Hakukuwa na taratibu za kijana na binti kukutana popote. Lakini sasa hivi unavyoanza kuongea, yani kwamba tunasema kwamba hata tukiachana mambo ya kibibilia, mambo ya kimungu, tukarudi kama walivyokuwa wanafanya zamani, maisha yatakuwa ya heri. Mbona baba zetu, mama zetu, bibi zetu walikuwa wanaolewa wakiwa hawajachezewa, walikuwa wanaolewa kama ni mabinti, walikuwa wanaolewa wakiwa vizuri hawajachezewa. Kama ni vijana walikuwa wanaolewa wakiwa maseja, mabinti walikuwa mavijana walikuwa wanaoa wakiwa maseja, mabinti walikuwa wanaolewa wakiwa mabikira. Lakini sasa hivi uharibifu mwingi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hata tukirudia ule utaratibu wa zamani ule wa kikoloni ule ambao ulikuwa ni kama ni mkali, ni kama ni mbaya, lakini utaratibu ulikuwa mzuri sana. Kuna mfano dadangu mmoja nawesemaga pia na wenyewe mara nyingi. Yule dada mama yao alikuwa anawakataza sana, yani alikuwa anawasimamia ni wale mama wa kizamani walioshika ulokole wa zamani. Kwa hiyo naamini kwamba nikishindwa kuwasimamia wanangu wakaribikia mikononi mwangu, sitakuwa na ushuhuda mwingine wa kuambia watu ambao hawajamjua Mungu wanataka waokoke. Sasa anasema alikuwa anawasimamia Jumapili, kila Jumapili kabla kwenda kanisa lazima wakague. Umevaa nguo za ndani, umezifua, umefanya usafi wa mazingira. Sema wewe mtoto gani, binti kichaka hicho, si nini? Yaani maneno fulani ya kuwa kama ya kuwachochea, kama ya kuwazomea ili watoto wake wajisikie, yani wajue kabisa kwamba na hivi vitu ni vya muhimu kweli, sisi hatuna maana. Inafika wakati sasa kama mabinti wengi wa kilokole, usafi wa nguo za ndani, usafi labda wa mazingira nini, yaani anajua kwamba kwa sababu si hakuna anayeniona, anajua maisha yaendage tu. Lakini sasa yule mama akafundishwa kwamba usafi ni muhimu, lakini pia si hilo tu, anawapakua, yani sijui anasema anatumia lugha gani, anawapekua, sijui niseme, sijui anafanyaje, yaani kila binti anamkagua amezini hajazini, kila binti. Kwa hiyo zamu kwa zamu, nasema kwa na mabinti sita tena walikuwa na mili mikubwa mikubwa, huwezi kujua mdogo yupi mkubwa yupi. Kwa hiyo vijana alivyoona vijana wanafukuza fukuzia mabinti wake, akasema mimi sitagombana na vijana wale, nitagombana na nyie mabinti nyie, nitagombana na nyie. Kwa nini unasema kutongozana na kijana? Ah, mama akaniita akasema mimi nikakataa. Ulikuwa unafanya pa, ungesema ulikuwa unafanya nini pale? Pumbavu, sitaki ujinga. Kwa hiyo ile namna ya kuwasimamia watoto, baadaye watoto wakawa wanajua ni kweli. Sijajua huko mbele ilikuja kuwaje, lakini watoto wake wengi walifika wakati wa kuolewa wakiwa hawajachezewa, na walio wengi walikuja kujua maana ya mama yao kuwapenda na kuwakazania vile, kwa sababu mtoto unavyokuwa unampiga, unavyomkataza kitu, unavyomuonya, unavyomfokea juu ya upumbavu alifanya, hawezi kukuelewa. Ataona kama mama ni mkono nini anatutesa, wengine wana raha, wengine. Lakini baada ya kuwa watu wazima walijipongeza na kumpenda sana mama yao, na mama yao alipata heshima kupitia watoto, watoto walipata heshima kupitia mama yao. Sasa hivi mambo si mambo. Nisome kwanza Mwanzo 24, nasoma ule mstari wa 58 tu. Sisomi pakubwa, nasoma tu hiyo Mwanzo 24 na ule mstari wa 58. Maandiko yanasema hivi: wakasema na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamuita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema nitakwenda. Sasa utasoma wewe mwenyewe huku juu kote ilikotokea. Wazazi wa kwanza kumwambia yule binti yao, wewe binti, huyu kijana anakutafuta. Unajua wewe binti, yani anampenda Mungu, ameokoka, si nini? Hey, hey, jamani yule, hey, wewe binti yenu usimkatae. Si walimuuliza. Sema na tumuite yule msichana tumuulize, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema ndio, nitakwenda. Sasa kwa nini nirudi kwenye mada yangu kwamba kwa nini mchungaji Mbarikiwa anakataza mazingira ya binti kutongozwa na kijana? Kwa sababu kwanza mazingira yenyewe mabinti wengi wamo kanisani lakini hawajaokoka. Sasa mazingira ya kukutana wawili wawili tu wanatongozana pale, kijana anamwaga sera zake pale, unajua yani mimi, yani mimi, yani mimi. Mabinti wengi wamekuwa wakiharibiwa kabla ya kuolewa, kwa sababu nakuta binti, nina ushuhuda wa mabinti wengi na watoto wengi ambao unakuta na alitaka labda alikuwa na tena umri mdogo, miaka 16, miaka 17, miaka 20, ameshaharibiwa mapema. Yani kitoto kimesha masikio anawaza wanaume tu, leo kinamchukua yule kinamchukua. Sasa kujiuliza, Mungu wangu, tunaelekea wapi?
Sasa nina ushuhuda wa mabinti wengi. Binti mmoja na miaka 16 kuelekea miaka 17 alichumbiwa, sija alichumbiwa, tuseme alitongozana na vijana wengi, baadaye anampenda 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 vile. Baadaye katika wale mmoja akazidi akili, akamwambia mimi nitakuoa, nitakuoa. Sasa njoo nyumbani. Binti yule miguu kwa kijana. Amefika mle ndani, yule kijana alikuwa anamwambia naumwa, njoo unione nyumbani. Binti unaumwa? Pole pole pole, si nini. Yule kijana baadaye ataka mwambie kwamba nilikuwa nakudanganya, sikuwa siumwi, kwa siumwi mimi, siumwi kabisa. Akamshika kwa sababu na kabinti kenyewe kamejipeleka nyumbani, alafu na kenyewe kanajua kabisa kwamba ni kama yani kanatamani kawe na kameokoka, katoto kenyewe kameokoka. Anajiita mlokole aniseme. Anataka Mungu anampenda, mwanaume anampenda. Baadaye akakuta nitatubugi huko mbele kwa mbele, niache. Kijana anamkamata, amemkamata, anafungua kifungo cha kwanza, zipi ya kwanza. Nitakusema kwa mama, yani wewe mimi sitaki. Anafungua kifungo cha pili. Amefungua nguo zote, amemtoa nguo zote, amemshika. Mimi niache. Yani mimi, akazini naye. Yule binti baada ya kujua kwamba mbona sasa, mbona kama hakuna raha huku kwenye zinaa, uniambia kama kuko vizuri. Hadi kijana akamwambia usiogope, mara ya kwanza unajua wewe sijui nini nini nini. Sasa unajua siku ya pili sijui nini. Binti kuanzia hivyo hivyo akajikuta amekuwa malaya. Sasa baadaye maswali yakaja. Dada Sifa, mimi nataka niolewe. Ni hivi najiuliza, mfano kama yule kijana ambaye alinitoa bikira, mimi nafikiria nikiona na mwanaume mwingine atajua mimi labda nilikuwa malaya. Sasa mimi nikamwambia mtu wa Mungu, mimi sina ya kukwambia. Kwa sababu kwenye eneo la ndoa, kwenye yani mshauri mtu, mshauri ndugu yako, jirani yako, dada yako kwa mambo mengi, lakini kwenye eneo la ndoa mshauri kuwa na tahadhari kubwa sana, kwa sababu ikitokea kaolewa na huyo mtu kwa namna ya wewe, yani kuna ushawishi wako pale, akija kufika huko mbele ikitokea lolote tu atasema mimi sikumtaka huyu, sikumtaka, nilazimishwa na yule dada, atakuchukia na utaonekana adui. Na ndio maana wachungaji wengi wanachukiwa na watu wengi, kwa sababu ndoa nyingi amezikutanisha ni kwa yani binti nataka kuolewa, njoo nikuombee. Binti amepita kuomba, anavyoombewa pale, kijana mwingine anaona kumbe anataka kuolewa, namchukua tu nakaa naye tu hata miezi miwili mitatu, baadaye nini. Sasa yani kuna mtu ambaye sio ajabu kubadilisha wanawake kama nguo au wanaume kama nguo. Anaoa huyu, kesho anaoa yule, kesho kutwa anaoa yule, kesho kutwa, yani sio ajabu, hiyo kwake ni kawaida, ni jambo la kawaida na haoni shida yoyote. Sasa mimi yule binti hata sasa unanishauri, nikamwambia ndugu wangu, mimi sina cha kukwambia. Ndio hivi tumeonana wakati umeshaharibiwa hivyo, ingawa sio dhambi, sio shida, Mungu anaweza kukusaidia. Ni kweli, samahani kwa neno hili, ni kweli ule usidi wa Mungu kabisa huwezi ukarudi, lakini mimi nachokiangalia kwamba kuna wokovu ulio zaidi ya chochote ambacho unaweza kuona kitafuta, lakini pia kuna thamani ambayo unaweza kutafuta katika Bwana, ambayo hata kama kuja kuolewa wakati ulishachezea, ulishaharibiwa, ulishatolewa usichana wako, huyo mtu atakayekuja kukuoa atakuoa kwa sababu ya uthamani wako kwake, lakini pia atakuoa ukiwa umemwambia historia yako yote, kwa sababu jamani, mimi nilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mimi yule binti nimwambia, nikasema ndugu wangu, mimi sina cha kukuambia, nadhani wewe nikuachie tu maswali wewe mwenyewe. Huyo kijana kama alikuwa kwenda mpango wa kukuoa, sidhani kama kulikuwa na uharaka wa kukuingilia kwa nguvu, kwa sababu si alikuwa anataka kukuoa, si wewe ni mke wake wa baadaye, kulikuwa na haraka gani mpaka akuingilia kwa nguvu? Yani dada, yani yule dada, yani yule kijana yule, lakini mimi nilimpenda, lakini mimi dada, yani dada mimi yule kijana, yani nikaona kumbe ulikuwa unaniuliza swali lako kwa mtego, ili nikwambie usiolewe naye, alafu uje kusema mimi nilikuwa nampenda yule kijana, dada Sifa ndo alinizuia, au niseme olewa naye, bado kusema mimi sikutaka kuolewa naye kwa sababu alinifanyia kitu cha kinyama sana, ningeolewa na mwingine, dada Sifa ndo alinilazimisha. Nikasema hapana. Sasa kwa nini Mbarikiwa anakataza vijana kutongoza? Ni kwa sababu kwanza mazingira mengi wanayokutana mazingira ambayo yanakuwa hatari, na sehemu kubwa watu hawa wanakuwepo makanisani wanakuwa hawajaokoka, hawajajua wokovu wa Mungu, hawajajua radha ya Mungu, hawajamjua Mungu, yani hawajui utamu na uzuri wa Mungu. Kwa hiyo wakikutana kwenye mazingira ambayo kuta kijana mwenyewe wamekutana wawili, wamevurugika, wamevurugana, wanakuta wameparamiana bila kujiona. Kuna ushuhuda wa bibi yangu mmoja ambaye yeye anasemaga mimi nilivyokuwa naolewa, kuna kijana ambaye tulikubaliana kama tutaolewa, tutaoana. Yule kijana tukazini kwamba tutakuja kuoana. Anasema mimi nilikuwa sijaokoka, lakini nilikuwa sitaki kuchezewa mwili wangu. Anasema sasa hivi bibi ana miaka 70 kama sikosei. Anasema kwa sababu zamani ni kweli umalaya ulikuwepo, lakini kulikuwa na thamani binti unapewa, sababu pia Yani uzinzi ni kweli ulikuwepo, lakini kulikuwa na thamani kubwa binti ukiolewa ukiwa msichana, ukiwa na usichana wako. Sasa nasema yule bibi aliingili, yani yule kijana aliyekuwa naye baadaye wakakubaliana wataoana, yule kijana mpaka wakazini. Baadaye wameshazini, akaja kusikia kama yule kijana ambaye anataka aje amuoe kuna binti amempa mimba. Yule bibi akachukia. Sasa wakati huo alikuwa dada sasa. Akachukia akasema, ah, huyu mtu yani mimi amenionaje? Yani amechezea mwili wangu, ametoa usichana wangu, akisema tutaoana hana mwingine. Yani akachukia, akazila kutokea pale, akachukia, akawa hana hamu ya kuonana na wanaume. Baadaye alipofika kusema kwamba nimeendaje kuolewa, yule mtu ambaye alikutana naye alimwambia, jamani, umenipenda. Uone sasa watu wa zamani ambavyo waliokoka. Sasa hivi utamkuta wapi binti ameweza kwambia uhalisia? Hapo wamekutana ni wawili tu, hajamtuma mtu, kijana amemtafuta, nataka nikuoe. Anamwambia ni kweli umenipenda, unataka kunioa? Ndio. Mimi mnavyoniona sikuwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini alikuwepo kijana mmoja ambaye tulikubaliana kama tutaoana, na huyo kijana nilizini naye. Lakini baadaye baada ya kujua kwamba kuna binti amemtundika mimba, nilikataa na sikutaka kutokea hapa, sikutaka kuharibu wanaume. Nilikuwa tayari kufukuzwa kazi kwa sababu ya kulinda msimamo wangu na mwili wangu. Nilikuwa tayari kuishi maisha magumu, nilikuwa tayari kupewa adhabu shuleni, lakini nitunze mwili wangu baada ya kugundua kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi kama unapenda unataka kunioa, mimi nakwambia ukweli, mimi nimewahi kuzini na nilizini naye ilikuwa hivi na hivi. Yule mwanaume alijiuliza, akaona ni mtu wa ajabu sana, akasema hamna shida. Wakaoana, wameshaoana. Yule mtu akaanza kumfuatilia huyu dada, amfuatilia na mfuatilia. Baadaye akamwambia, mume wangu, niliyokuambia kwamba kuna mtu ambaye nimewahi kuzini naye ndio yule pale. Sasa mimi nashangaa. Anasema baadaye akiwa kwenye mazingira fulani ambayo anamfuatilia, yani kama anataka kuvunja ndoa yake, anasema mtu wa Mungu, naomba nikujulishe jambo moja. Huyu mume wangu usidhani kwamba hakujui, nishamwambia mimi na wewe tulifanyaga nini kabla ya mimi kuona na huyu mume wangu. Kwanza leo sitaki upumbavu, sitaki ukaribu na wewe. Unamwita shemeji, huyu mume wangu ni shemeji yako kwa namna gani? Nyumbani kwangu unakuja kutafuta nini? Unajua mimi na wewe mwanzo tulikuwaje? Alafu wewe mwenyewe na miguu yako marefu unakuja kujileta nyumbani kwangu. Unakuja kufanya nini? Upumbavu. Asema nilimdhalisha mbele ya mume wangu atoka nyumbani akiwa na aibu, anajiuliza sasa, huyu mama huyu, nafanyaje sasa? Nilipanga kuvunja ndoa yake, lakini sasa sijaweza. Sasa niseme kwamba au wa zamani waliokoka. Huyo ni binti na kijana wamekutana njiani. Nataka kunioa, ndio. Mimi niko hivi na hivi na hivi, utanikubali? Ndio. Sawa, hamna shida, tutaoana. Ngoja nifikishe taarifa nyumbani na nini. Mambo yalikuwa yanakuwa, lakini sasa hivi vijana na mabinti sasa hivi wakutane sehemu moja, kijana na binti. Ay, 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 ay. Ndio maana sasa hivi sio ajabu binti ameolewa na mimba. Haieleweki mimba ni ya huyo aliyemuoa, yani maana yake washazini muda mrefu, wanazini zini, yani inasikitisha sana. Basi kwa sababu hizo ndio maana Mchungaji Mbarikiwa ameweka taratibu hizo kwamba kijana akitaka kuoa haruhusiwi kumtongoza binti. Sasa kwa mazingira kama hayo ndio maana mchungaji ameweka ugumu na ameweka maelekezo hayo. Na hiyo ni maelekezo ambayo yapo kwenye mwongozo. Mtu akiyaona yale, yani anaamua yeye mwenyewe, na mtu akiamua kujiunga nasi kabisa kabisa lazima apewe ule mwongozo ausome, na baada ya kusoma ataamua yeye kusuka ama kunyoa. Sisi tunaamini kwamba ni bora tuwe wachache lakini ambao tumeimarika kuliko kuwa na wengi ambao wamejani changanyika. Na ndio maana ikitokea mtu amefanya upumbavu anashughulikiwa vizuri ili na wengine waogope. Sasa nisije nikatoka kwenye mada yangu, naendelea kufafanua hicho kitu kwamba ni kwa nini Mchungaji Mbarikiwa ameweka ugumu au hataki kijana na binti kutongozana. Kuna huo mwongozo, kwenye huo mwongozo imeandikwa kwamba haruhusiwi kijana kumtongoza binti mwenyewe akitaka kuoa. Kuna fomu kama ambavyo nimeongea hapo mwanzo, anajaza ile fomu, ile fomu inamfikia binti. Binti kama anataka kuolewa na huyo kijana, anajaza maswali yanayomhusu. Mimi ni fulani bin fulani na fulani na fulani, nina miaka fulani, siko tayari kuolewa na kijana mwenye sifa tajwa hapo juu kwa sababu 1 2 3 inatosha. Labda kama baada ya hapo kijana ataka ongeze kingine, labda mwage sera zake na nini, huyo kijana huyo msimamizi wa fomu hizo atakutanishwa na kijana huyo, alafu apewe huyo kijana aeleze sifa zake kwamba labda ni kitu gani haukunielewa, na msimamizi akiwepo. Sasa mtu ambaye utakuta muda mwingine unaogopa kusema maisha yako, unashindwa, unaogopa, unajua hujaokoka. Unajua wokovu ni uwazi. Wokovu ni kujidhalilisha, yani wokovu ni kudhalilisha upumbavu uliofanya mwanzo ili mwingine aogope na mwingine asaidike, ajue kwamba kuna njia kule. Mimi nilikuwa sikubali, nilikuwa nakataa sema siji mimi kusema kwamba nilikuwa najizini, nilikuwa najipapasa papasa ndipo nipate usingizi. Mimi nilikuwa natamani, nilikuwa nasema siji kuongea, yani mimi ninaona ni kama ni upumbavu, ni uongo, siji kuongea. Lakini wokovu ulivyoingia ndani nilikuwa na kama moto wa kavu, yani.
Moto ndani unawaka, Mungu nisamehe. Yani kahisi kama yani ile dhambi kama sitanirudia, si nini, yani Mungu nisamehe, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Baadaye nikakuta wepesi mwingi sana kuweza kuongea na kuwasaidia mabinti wengi. Kama hivi niko mtandaoni naongea kwamba mimi ni kweli sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini tamaa ya zinaa ilinikunja, kujizina, kukuniacha. Lakini tangu 2017 kuja huku, kuanzia 2017 mwezi wa 6 mpaka hivi ninavyoongea, ni hivi ninavyoishi. Mungu ametuliza mwili wangu bila mahusiano ya kimapenzi na bila njia mbadala. Na naona vyema kufika wakati huu, ikiwa hakuna kijana ambaye nimewahi kumtamkia au labda amewahi kunitongoza, amewahi kunitafuta nikamtamkia kwamba ndio utanioa, au kukiwepo vitu vingine nikapokea pokea kwa kijana ni vya kuniweka kwenye namna ya mtego, au labda kuna kijana ambaye aliwahi, yani nimewahi kumtamkia kwamba ndio tutaoana. Hilo hiyo haipo, yani hiyo haipo na hayupo. Sasa nilikuwa ni kweli nilikuwa simjui Mungu, lakini nilikuwa najiuliza kwamba hivi mimi bado sihitaji kuolewa na sihitaji kwanza. Sasa mimi namshukuru Mungu sana kwa wokovu wake. Namshukuru Mungu sana kwa wokovu wake. Nisije nikarudi nikaacha mada yangu. Na hoja nyingine ambayo mchungaji Mbarikiwa anasimama nayo anapokataza watu wasikutane au kijana na binti wasikutane au unakuta muda mwingine, yani sijui nisemeje, nitumie lugha gani, lakini ni bora mtu akupende kwa sababu ya umuhimu wako, sio akupende kwa sababu umetia huruma sana kwake. Si kama nitaeleweka. Yani ni ile kwamba unakuta binti hakuwa na mpango wa kuolewa na kijana huyo, na baada ya kijana, yani kama si kama ushawishi kama nini, yani binti kutoka kwenye moyo wa ndani, yani binti baadaye kuja kusema mimi sikukutaka kwanza, nikuhurumie wewe, si ulitia huruma sana, we imekujaje? Ah, mimi nilikuhurumia, si kwanza, si wewe ukuwa type yangu. Sasa yote hayo ndo ambayo tunataka tunakuwa tunayaepusha, lakini mtu mwingine kuyaona hayo na kuyaona kutokea mbali ni vigumu sana. Mimi hapa nayeongea, mimi naitwa Sifa Bonaventure Bujune. Kuna wakati watu walihisi kwamba, na sasa nadhani wanaweza kuwa wanahisi hivyo kwamba kwa sababu labda mchungaji Mbarikiwa naishi naye, basi ananikataza, yani amenikataza, anasema sihitaji uolewe, yani wewe Sifa, wewe hapana, wewe Mungu. Na kwa bahati mbaya wanapomuona naongea vile, anavyotufokea tukifanya ujinga, kwamba wanamuona ni mtu, anajua ni mtu mkali vile vile. Ah, ni mtu fair sana sana. Yeye ni mkali kwenye upumbavu, kwenye upumbavu. Yaani ukifanya jambo lote ambalo haliko sawa, kabla ya kuongea, yani mkikutana tu hivi, shikamoo mzee, wewe mwenyewe tu ile marahaba anaipokea, lakini wakati ndani unawaza kwamba nimefanya kile, nimefanya kile, kile mbona kama kiko sawa, mbona kile, mbona kile. Sasa sisemi hivyo, sema Mbarikiwa kwani yeye ni Mungu? Hapana, sijasema ni Mungu, nimesema ni mtu wa Mungu ambaye ametusimamia sisi kuacha uovu na kutuonyesha njia ya kumsogelea Mungu na hatimaye kuwa na hatua hizi kama tulizonazo. Sasa alipozuka sana hayo maswali wakati fulani kwamba mchungaji Mbarikiwa anamkataza Sifa asiolewe, aliweka wazi, alisema mimi kwa mabinti wengine tongo, yani mabinti wengine mpaka mtumpitie njia ya fomu. Wengine kutaka kuoa mpaka uchukue fomu ujaze, lakini kwa huyu muone mwenyewe, yani mtafute popote, namba yake ya simu tafuta, au mkute, mtafutie popote, alafu jibu utakalokutana nalo utashiba, yani itakutosha. Mimi simkatazi kuolewa, ila kwa sababu ya mtazamo wake siwezi kumlazimisha kwamba wewe olewa si nini, unajua Mungu si kwenye ndoa. Yeye alisema mwanangu, mimi nakuombea, ila ujue tu kwamba kwa maamuzi hayo Mungu unaweza anaweza akatukuzwa na pia Mungu anaweza akatukanwa. Kwa hiyo wewe amua umtukanishe Mungu au umpende, yani Mungu afurahie kwa sababu ya maamuzi yako hayo. Nikasema Mungu nisaidie sana. Sasa nirudi kwa mabinti. Binti, usijishushe sana. Unajua binti ni wa thamani sana. Sijui nisemeje, lakini binti ni wa thamani sana sana sana. Yaani binti, hebu niseme hivi, binti ambaye amemjua Mungu sawa sawa, thamani yake inazidi chochote. Unajua mabinti wa kizazi hiki yuko tayari kubadilishana na fedha, kubadilishana na vitu vya thamani, yani vitu ambavyo ni vya thamani, kuharibia, yani kubadilishana mwili wake. Hapana, hapana. Mimi na mifano mitatu, mifano kama mitano hivi, ni katika mazingira mengi ambayo Mungu alinusuru, yani Mungu alinusuru, yani sijui nitumie lugha gani, lakini Mungu alinusuru parefu sana. Nasema kwamba kuna wakati nikute tupo mazingira, tupo watu watatu, wapo vijana wawili na mimi watatu, mazingira ambayo mvua inanyesha. Yule kijana mwingine amenishika mwili mzima, amenikumbatia hivi, amenishika, anasema leo utoki hapa, nataka nizini na wewe na kile unachotaka nitakupa.
Mimi najiuliza kwa ajili ya nini? Na hapa mvua inanyesha, hata nikipiga kelele haiwezi kufika popote. Nikawa nalia tu natetemeka, mimi najiuliza, Mungu wangu, kama ni Mungu kunusuru, basi nisema Mungu aninusuru tu mwenyewe pale. Na katika mazingira mengi ambayo naona kama hapa mimi nimejiingiza mwenyewe, hapa mimi ni mpumbavu, hapa huyu kijana ni Mungu amenihurumia, sio kama nimzidi nguvu na nini. Sasa narudi kuja kusema kwamba unajua mabinti wengi wanaosema kwamba nimebakwa, binti unaweza kutengeneza mazingira pia ya kubakwa. Ndio maana mabinti wengi kusema nimebakwa, akiulizwa wamebakwa, wamekubakia wapi, anashindwa kuongea. Kule si mimi yani kule tulikuwa tuna tusalimiane. Sasa yeye akasema mimi yani mimi. Sasa unakuja kuona kwamba kumbe binti unaweza ukawa sababu ya kijana kuokoka. Basi ukiona vyema binti unaweza ukawa chagua kama maisha niliyochagua mimi. Sisemi usiolewe, hapana. Mimi nasema kwamba hata ukija kuolewa au hata ukiolewa, huyo kijana atakaye kuoa kwa sababu ya umuhimu wako, kwa sababu ya thamani yako, sio kwa sababu umetia huruma, kwa sababu amekuhurumia. Na basi binti unaweza ukawa sababu ya vijana kumjua Mungu na kumsogelea Mungu, kupiga hatua kubwa sana. Lakini pia binti unaweza kuwa sababu ya vijana kurudi nyuma. Mimi naamini kwamba Mungu anaweza kubadilisha kwa hatua yoyote, kwa uharibifu wowote, kwa hali yoyote na kwa mazingira yoyote ambayo uko nayo, kwa namna yote ambayo akili yako imevurugika, mwili umevurugika, akili inakwambia huwezi kuishi bila mwanaume, yani huwezi kulala, yani huwezi kulala, yani huwezi kulala bila mwanaume, yani huwezi, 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 huwezi kulala bila kujisini, huwezi kutenda ile, huwezi, yani huwezi, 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 huwezi. Hapana, mimi nikwambie kwamba inawezekana na huwezi peke yako, ila tunaweza yote katika yeye atutie nguvu na katika yeye atupae kuweza. Siku ya leo niishie hapo, nadhani nitaendelea kufafanua kitu hiki kwa sababu kinazua maswali kwa watu wengi. Wakati mwingine nitasoma fomu, hiyo fomu ambayo kijana akitaka kuoa ndio anaijaza kwanza, akitaka kumuoa binti wa kikosi kazi anaijaza kwanza, na nitasoma mwongozo wa kikosi kazi cha Injili katika maeneo mengi sana. Kwa nini mambo yanayohusiana na kusuka nywele, yanayohusiana na taratibu za kuoa, kijana anataka kufuata taratibu gani akitaka kuoa, taratibu za kufuatwa mtu akitaka kuwa shirika na kikosi kazi na nini, mambo kama hayo. Nadhani nitaendelea kuyafafanua wakati mwingine kadri ya neema katika Kristo itakavyozidi kuwa juu yangu. Kwa siku ya leo niishie hapo, na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa na njia zake nzuri au sawa na njia zake mbaya. Ana heri mtu yule ateswaye, afungwaye, aumizwaye na pengine afae au anaweza kuuawa au afae katika Bwana apate kupumzika baada ya tabu zake. Ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.